There is pregnant here.
Justice for children. Justice for children.
Nakuuliza, hapa kuna mimba wewe?
Justice for child.
Kama nikutafutia mtu, kama kutrendi unatafuta kutrendi, tafuta kutrendi vizuri.
Justice for child. Justice for child.
Tafuta kutrendi vizuri, sawa?
Justice for the baby.
Tafuta kutrendi vizuri, sawa sawa?
Justice for the baby.
Tafuta kutrendi vizuri, tafadhali, tafuta kutrendi vizuri.
Justice for that kid.
Dalvin, tafuta kutrendi vizuri. Tafuta content yako, kama niyo ya kuimba, imba tu, imba tu.
Justice, Ulikuwa unanipigia simu ya nini?
Eti ako na mimba tena, huna hata haya, ako na mimba.
Uniambie uko na mimba?
Hiyo ni kitu yenye ambayo uko serious unaambia watu?
Ulikuwa unapiga simu.
I'm asking you, this is my skiza, this is my stomach here.
Ni mimi nilisema uko na mimba? Ala.
Look my body very well, look my body very well.
Ni mimi nilisema uko na mimba ama ni wewe?
Uniambia kama kuna ball hapa.
Nani aliambia mwingine?
Wewe fanya adabu, wewe fanya adabu, respect yourself.
Nani aliambia mwingine Maureen? Eh,
I'm asking you, hapa kuna mimba? There is any pregnant here? Kuna pregnant yote hapo ambayo unatajia watu? Stupid, grow up. Umezoea kugonganisha watu, lakini this round I'm telling you, kwa MOURINE umegonga. Anika chenye unaanika, destroy jina, lakini I'll remain to be woman representative wa Gulf.
ukasema uko na mimba.
Mtu umekuja juzi unajifanya kierere sana.
Ulipiga simu, ulipiga simu ukasema uko na mimba.
Tulia upate advice. Sawa sawa. Hiyo maneno unatafuta sasa uko hapa kabisa very well saying she's pregnant.
Ulipiga simu mwenyewe.
She's pregnant. I don't know the pregnant is for who.
Mwenyewe ulipiga simu.
Are you okay?
Ah ah, yaani ngoja, punguza kelele.
Are you okay? Hiyo ni kitu ya kuja kuambia watu 1000 hapa kuna mimba.
Punguza punguza kelele nielezee watu.
Dalvin, are you okay? Dalvin, I'm asking you.
Punguza mauti.
Let me repeat. Hapa kuna stomach.
Punguza mauti nielezee watu.
Kuna mimba hapa. I'm asking you, kuna mimba hapa? Kuna mimba?
Ah ah. Kati ya wewe, kati ya wewe na mimi nani alipiga simu?
Kuna mimba yote naangalia. Wacha ushenzi wewe mwanamke. Umeraruka kuma uko na mtoto. Na nakwambia unachonitafuta kitakulamba.
Wewe, nani alipiga simu? Nani alipiga simu?
Unachonitafuta kitakulamba. Unasikia?
Hakiwezi niramba.
Grow up very well.
Kwani unakuwa kwani wewe umekuwa mapenzi?
Hiyo si kitu ya kuja kuambia watu hapa niko na boli ya Mwarabu wewe.
Umekuwa mapenzi.
Are you okay?
Umekuwa mapenzi.
Are you hiyo ni kitu ya kusimama hapa kwa live unaambia watu Dalvi.
Lakini wewe mwenyewe uliniambia.
Dalvin, unaambia watu niko na boli ya Mwarabu.
Wewe mwenyewe uliniambia swali na ukaniambia ni ya 4 months.
What do you think about stuff kama hiyo? Najua unaumwa.
Na nini?
Live zangu nikipiga najua zinawaumanga wengi.
Ah ah, ona huyu msichana.
Najua live yangu nikifanya live inakuuma. Mama, I know, I know you, I know you, you are very jealous.
Aya, acha nikuachie uongee.
Si eti sijui kama ni content una TikTok, mama, tafuta cha
Nikuachie uongee.
Haya, MOURINE.
kufanya. Rose.
Haya, MOURINE, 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 MOURINE.
Your life. Hiyo mimi naeleza tu niko nayo, acha ningoje nizae.
Haya, MOURINE, sikiza, MOURINE, MOURINE kidogo.
Sawa sawa. Una adabu kabisa.
MOURINE, sikiza. MOURINE, sikiza.
I don't have that fucking time.
Sikiza MOURINE. Haya, usiende. Usiende MOURINE. Haya, Dalvin.
MOURINE, nani alipigia mwingine?
Ngoja, tulia.
Alinipigia simu mwenyewe.
Tulia, tulia Dalvin. Tulia Dalvin.
Eh, eh.
Hii video ilikuwa inatumiwa nani? Because this is MOURINE caressing herself. This one.
Ni mimi nilikuwa natumiwa.
Ilikuwa inatumiwa nani?
Mimi, MOURINE ananitaka.
Hii ndio ilikuwa inatumiwa.
Eh,
Haya, nikuulize na wewe ni nini umefikiria ukaamua kumwanika?
eh.
Ni nini imekuja tu kwa akili yako?
Unajua, acha nikwambie Peter, huyu Peter, huyu MOURINE, si mtu she does not take a no for an answer, unaona? Huyu dem ananisumbua, nina block imo anakuja Facebook, una block Facebook anakuja TikTok, una block TikTok anakuja direct call, una block direct call anakuja na namba ingine, una block hiyo namba ingine anarudi anafungua Facebook account ingine. Yaani ni mtu anaweza kukusumbua yani mpaka uhame. Na because mtu hawezi hama online, namkataza, namwambia huyu msichana anakupigia simu Peter. Juzi alinipigia, nikashika simu akafungua kamera.
Sawa. Tulia. Haya, sawa.
Kufungua hivi kamera, sikia kwanza, kufungua kamera akakuwa ametoa manguo Peter Kioi, ametoa tumbo, akaniambia, he, mimi niko na mimba ya 4 months na naenda nyumbani hii mwaka, siendi nyumbani mwaka ujao venye nilikuwa nimepanga. Eh, aya, kidogo kidogo akaenda
Tulia. Tulia. Tulia sasa. Tulia Dalvin, nakuangusha. Tulia. Na sasa ilifika aje mpaka mkaanza kutumiana kuma? Hapana. Kuna kitu natuficha. Pia wewe ni nini?
Ni nini?
Pia wewe ni nini?
Ah, ah, sikia Peter Kioi. Mimi sifichangi nini sexuality yangu, si kila mtu ananijua.
Oh, sawa. Kwa hivyo alikuwa anakutaka na wewe uko na mwingine.
Eh, mimi niko na mtu wangu.
Mungu wangu, wewe ni kwa sababu kwani
Sina na mkubwa wenyu ndiye aliniambia ako na mimba wali. Kwani mimi ndo nimesema ama ni yeye mwenyewe? Si mkubwa wenyu ndiye alikuja akaniambia ako na mimba shwali. Sasa mtaka kuniua bure. Mimi nimekuja nimepitisha ujumbe. Mjue ako na mimba, mtafute Pampers mapema. Tena mnakuja kunitukana, mngejua aje shwali?
you Okay, Iko, it is not the first time I'm seeing you quarreling with Maureen. Fanya sort out this issue and solve this issue. Mimi ndio nimekuzuia kutuma hizo vitu kwa group, si ndio?
Eh, sasa si unajua mimi sasa nilikuwa na nini? Nataka namwambia achane na mimi, asikie ananiongelesha vibaya, anaenda kuambia mtu wake ati mimi namtaka. Anaambia mtu wake ati mimi namsikilia wivu Peter. Na mimi niko tu maisha yangu.
Kitambo, wacheni waambie kitu watu wote. Kitambo wote, wacheni waambie watu 1.3. Kitambo ifike mahali mtu atakutumia uchi wake, kitambo ifike mahali mtu atakutolea nguo, kitambo ifike mahali mtu atakuchat, inamaanisha there was a long conversation, kulikuwa na mahali mlikuwa mnaelewana, mkaja kukosana. Na sijui kwa nini ikifika mahali mnaanza kukosana, mnaanza kuanikana. It means you people were dating, either you are dating or there was something that you had in common, mkaja kukosania kitu moja.
No.
Sasa okay, yeye maana tangu mkosane kuna mahali yeye Maureen amekuanika.
Anaanika nini? Amwambie kama kuna kitu aanike. Anaanika nini?
Ah, okay. So okay. So tuseme in this your relationship you are the kid because you are kid, you are you ni
Mimi am still children. I am babies. I am infant.
Kwa hii relationship wewe ndio mjinga.
No, I am the ninio, the bright one.
You are the mature, ndio unatumia mwanaume kuma ya mwanamke mwenzako. Like you can a lady.
Ah, ah, wewe Peter.
No.
Wewe Peter.
No. Me I am a man and I feel mimi I am a man and I feel guilty.
Peter, uliitisha na kwa Biblia imeandikwa omba na
Ngoja, I am a man, I feel guilty.
utapewa.
I feel guilty when I send these videos and these photos to a group. But you, as a lady, you don't feel guilty when you send another lady's picture.
Because aliingisha familia yangu hapo Peter. Because aliingisha familia yangu hapo. You know when you touch my family there's nothing I cannot do to you.
Okay. Nyamaza. Okay. So when right now I touch what when right, right now I touch your family and I have your and you have my private parts. Those private parts represent my family, right?
No, you know that will be the only weapon that I have at the moment.
Okay. Do you know that you have a talent and people will look down upon you? Do you remember yourself singing kwa live ya Nyako?
Yeah, I do, but Peter, si am a human being. Kwani mbona hamuoni makosa ya Maureen?
Very good. Very good. And right now you are a human being. You became an animal.
For a moment. For a moment.
So right now you have come to your senses.
Yes.
So you agree that you are stupid.
For a moment.
Yes, 100%.
You agree that you are a stupid person.
For a moment. Peter.
Dalvin, you know that I have respect for you. Right now, the respect has gone down because right now ni mimi ndio nimekuzuia kutuma kwa group. Ungekuwa umetuma kwa group zingekuwa saizi kwa Telegram. Why would you do that to a fellow woman? To a fellow woman. You are a woman, you are a woman, and you want I wonder in this TikTok, it is only women that look down upon other women. It is women that will body shame other women. And when we try to do that, when we try to do that, you say we are bad people. And you ladies, you are the one doing this. Can you, Dalvin Fukuza, you have 5 minutes to ask for forgiveness. Dalvin, can you open your mic and
Imeitwa kidogo nakuja kidogo tu. 1 minute.
you come here and apologize? Hii ni ujinga. Let me tell you, to be honest, ni ujinga. If a man feels guilty kutuma.